Watanzania tunapikaje na ni kwa nini watu wengi ambao sisi tumejaliwa uwezo hatujui, hatuulizi, hatuna udadisi kuhusu namna chakula tunachokula kinavyopikwa na athari ya namna tunavyopika. Kwa leo tuko kuzungumza kuhusu kupika. Kupika ni tukio pekee, ni moja ya matukio machache yanayowaunganisha Watanzania wa hali zote. Ukienda kwenye nyumba ya tajiri kuliko wote hapa Tanzania, kuna jiko na kuna pikwa. Ukienda kwenye nyumba ya fukara, kuna jiko la mafiga matatu mara nyingi na kuna pikwa pale inapowezekana. Kwa hiyo wote tunapika. Tofauti ni namna tunavyopika na athari ya namna tunavyopika. Na hapo ndipo inaanza kuonekana tofauti ya wenye nacho na wasicho nacho. Wale wenye nacho wakipika, unasikia harufu ya chakula ndani ya nyumba kinachopikwa, unasikia harufu ya viungo. Wale wasicho nacho kukipikwa, unasikia harufu ya moshi, usikia harufu ya chakula kwanza. Wale walicho nacho wanaweza wakapika wakiwa na marashi na wakaondoka kwenda kwenye shughuli nyingine baada ya kupika. Wale wasicho nacho wakipika mavazi yao yananuka moshi. Wale walicho nacho wanaweza kupika vizuri kabisa bila wasiwasi. Wale wasicho nacho wakipika lazima watoe machozi, wapige chafya. Ndio tofauti iliyopo, sababu wengi wanapikia kuni na mkaa ambayo inatoa moshi, na ule moshi ambao unatoka wakati wa upikaji wa Watanzania walio wengi ni moshi wenye sumu. Ukitaka kujua kwa nini ule moshi una sumu, naamini baadhi yenu ninyi mnatoka vijijini au mmefika vijijini, mmeenda kwenye jiko la kawaida la nyumbani kule kijijini, jiko la kuni. Majiko yetu mengi kule vijijini, ukifika pale juu ya jiko kuna kichanja, na kile kichanja mara nyingi kina mazao, kuna mahindi au mihogo, na mahindi yale yanawekwa ni mahindi ya mbegu au yanatunzwa kwa ajili ya wakati wa njaa. Sasa sijui kama mnafahamu kwa nini yanawekwa juu ya jiko pale. Kuna mtu anafahamu? Ili yasiliwe na nini? Wadudu, si ndio? Ndio maana yanawekwa pale kuhifadhiwa ili yasiliwe na wadudu. Kwa nini ukiweka mazao juu ya moshi ule hayaliwi na wadudu? Kwa sababu ule moshi ni nini? Ni sumu. Na mara nyingi unakuta yale mahindi au mazao yametengeneza rangi gani? Nyeusi, sio? Ule weusi. Sasa kama ule moshi ni sumu ya kuhifadhi mazao na yanafanya yale mazao yanakuwa meusi, ule moshi una tofauti gani na moshi unaoingia kwenye mapafu? Si ndio ule ule? Maanake ni kwamba mwanamke kijijini na mtoto anayekaa pembeni yake wakati wa kupika, mapafu yao yanaingia moshi ule ule unaotengeneza weusi, ndio? Maana ni kwamba Watanzania walio wengi, kwa sababu asilimia takriban 90 ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa, maana ni kwenye upikaji wanameza sumu inayojaa kwenye mapafu yao, kwa sababu yale mazao tunayoona pale juu yametengeneza weusi yamekaa pale msimu mmoja au miwili au mitatu, lakini upikaji ni miaka yote. Unakuta mama amepika kwa miaka 20. Sawa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima tulijue kwamba kuna kukosekana kwa haki hapa kwa namna ambavyo tunapika.
Mimi ni mdau wa hii nishati safi ya kupikia kwa upande wa afya, kwa sababu sisi tunadili na wagonjwa ambao wamepata athari za matumizi ya either kuni na mkaa. Sasa kitaalamu sisi tunaita hii ni biomass effect, biomass fuel effect. Na tunapozungumzia biomass fuels ambazo hizi kuni, mkaa, kwa wale ambao wengine hawajui, mpaka kinyesi cha wanyama kinatumika katika kupikia pamoja na mabaki ya mimea. Mfano kama wale watu wanaotoka Kigoma, nilikuwa nazungumza na engineer hapa, watu wanaotoka Kigoma wanatumia mabaki ya mawese. Yale mawese yanapochujwa mafuta, kile kinachobaki, yale makapi, wao wanatumia kuwashia moto. Lakini vile mbegu vya michikichi wanaviponda, wanatoa ile nazi ya ndani kama kutengeneza mafuta, lakini kile kifuu wanatumia katika kupikia. Sasa vitu kama vile vinatoa moshi mkali sana, vinatoa moshi ambao unawasha. Ila kwa sisi tuliokuwa mjini hatujui vitu kama hivyo vinatumika. Sasa hizi crude au tunasema dirty fuels zina athari kubwa katika mazingira na kwa afya ya binadamu, kwa sababu kile kinachotoka, ule moshi unaotoka, wewe utauona tu kwa macho kama ni moshi mweupe, lakini katika ile tunasema kitaalamu una karibu chemicals 200 ambazo ni hatari kwa afya.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.